Mageuzi katika Wizara ya Afya yanayomsubiri Waziri Susan Nakhumicha ni pamoja na kurekebisha mfumo wa huduma za afya nchini ili kuimarisha huduma za kimsingi za afya katika kukabiliana na magonjwa katika jamii.
Tuangalilie katika hizi madispensari zetu, watuwekee madawa.
All Kenyans will benefit equally from the national scheme.
Wakati akihojiwa bungeni hivi majuzi, Nakhumicha aliahidi kukabiliana na ufisadi.
I know there are issues in healthcare, the mafias, the cartels and all that, but work got to be done.
Nakhumicha pia anatarajiwa kuendeleza mabadiliko katika shirika la usambazaji wa vifaa vya matibabu pamoja na dawa KEMSA, bima ya taifa ya afya NHIF na mamlaka ya upandikizaji wa viungo nchini KTTA.
The same way we budget to build roads, the same way we budget to have buildings and to have infrastructural development, we need to budget for healthcare.
Vilevile, sera zilizozinduliwa awali na zinazosubiri kutekelezwa ni pamoja na sera ya afya ya taifa, mfumo wa afya kwa wote, mkakati wa ufadhili wa afya, sera ya afya ya uzazi na sera ya usalama wa wahudumu wa afya pamoja na wagonjwa.
If you look at the numbers that graduate every year, about only 5 to 10% get employed. So now we have about 4,000 unemployed doctors. We have quite a big number of unemployed nurses, clinical officers, and all other healthcare workers.
Waziri Nakhumicha anatarajiwa kubuni mbinu za kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza, kuanzisha utendakazi wa taasisi ya utengenezaji chanjo ya Kenya Biovax na kuongeza kiwango cha akiba ya oksijeni ili kutosheleza utashi ulioko nchini. Ben Kirera, K24, Nairobi.